My brother, uko poa lakini?
Ndio. Niko poa sana.
Hebu niambie kaka.
Ndio.
Kwa nini kufungua soba?
Kwanza mimi mwenyewe nilishapitia kwenye hizo hali za uraibu.
Acha basi.
Shatumia pombe, shatumia bangi, shatumia vilewesho vya kila aina. Kwa hivyo na mimi baada ya kupata msaada kwenye soba kama hizi, nikaona pia nifanye kitu cha kuwasaidia wenzangu ili na wenyewe waweze kuwa ni watu ambao sio tegemezi tena katika jamii. Yes.
Oya we, oya we. Hii ni exclusive kabisa, sikuwahi kujua. Kwa hiyo bro, ulikuwa kabisa noma kabisa.
Bonge la teja. Yaani kama huyu unavyomuona, shabeba mafurushi, shalala mabarazani, shalala chini ya mitaro wapi. Hivyo hivyo kama story yake hatutofautiani.
Kwa hiyo bro, wewe ulishawahi kuaga teja?
Noma.
Ushafanya kila kitu.
Kila design yani ya huu nishafanya, yani hatutofautiani na huyu. Shalala mabarazani, shakaba, nimeshaiba, nimeshafanyaje kila kitu, na sioni aibu kuongea kitu kama hicho, kwa sababu kwa jiji la Arusha mimi ni mtu ambaye najulikana sana, kila mtu anajua. Kwa hiyo siwezi kuficha uhalisia wangu. Yeah.
Oya, tusiache kuwasaidia, tusiache kuwapa moyo, au sio? Kwa sababu maisha yanawezekana. Kubadilika ni dakika moja tu. Moyo wako ukikwambia tu bwana unaweza kubadilika, kweli unaweza kubadilika. Oya mwanangu, umesikia bro? Kumbe alikuwa ni, yani alikuwa ni noma, wewe ndio alikuwa namba kuliko hata wewe.
Kabisa, stori yake nzito sana.
Staili yake nzito kabisa. Kwa hiyo bana, mimi natamani sana nikuone ukiwa umechange life. Yaani natamani hivyo kwa sababu pia una nyota kali sana, wengi wanakupenda, hususan watoto wa kike. Yaani watu wengi sana waliguswa na kitu chako ambacho tulikifanya kipindi kile, sio? Kwa hiyo naomba hebu usiniangushe, ukawe mfano mzuri wa kuigwa. Hebu na wewe siku uje uwasaidie na wengine, au unasemaje? Si ndio?
Kabisa brother.
Sia.
Na unataka kuona rumu yako ya kulala?
Kwa kumbe kuna room kabisa kila mtu ya kwake.
Zipo na njoo na.
Tukaone. Tuko na mama Sia.
Atabadilika. Atabadilika.
Atabadilika. Na akibadilika na kuozesha Sia. Sasa wewe si hauna mke? Hauna mume. Akishabadilika nakupa. Baba.
Kwani sio sasa hivi?
Hebu njoo na nisaidie kukuta.
Una?
Kwani sio sasa hivi?
Hapo umekuja siku ya bahati.
Sasa bado. Ala.
Njoo na
Ah, kuku kuku.
Na manyama haya. Mama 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 mama.
Woyo.
shika mpira bana.
Woyo.
Oya, oya, umeona watu wanavyokulaga huku?
Usiweke chini, usiweke chini, usiweke chini. Yeah.
Bwana.
Yeah.
Kumbe wanakulaga vyakula haswa.
Ah, wow. Wana vyakula vizuri.
Karibu.
I hope atatoka akiwa na afya nzuri kabisa.
Ngoja.
Ngoja, ngoja tu. Vipi?
Atakuja na manyama.
Anaitwa Sia.
Sana.
Naam?
Mbona nitakuja mara mbili mbili?
Nimefurahi kumjua da mzuri.
Umfurahi kumjua damu nzuri.
Hii mara kigugumizi.
Da mzuri.
Bwana, ni wapi?
Lala.
Ni wapi my brother? Bwana.
Umeona room zako?
Hapo Kinyamwezi kabisa kama geto. La. Oya we double decker baba. Double decker. Kwa hiyo hapa kila mtu na kitanda chake, sio? Ala. Bwana.
Oh, nyama kabisa.
Unyama kabisa.
Oh, wow.
Ala. Oya, ni noma. Kila mtu na kitanda chake.
Noma.
Kila mtu na kitanda chake.
Kila mtu na kitanda chake, toilet yake.
Wewe ukizidisha pombe tunakuleta huko.
Yeah.
Umeona?
Mimi?
Hicho ni toilet.
Kwani mimi natumia pombe?
Hivi tumie.
Mimi ni soda, maji.
Wewe ni soda, maji. Bwana, huko toilet.
Yeah.
Noma, noma, noma sana, noma sana.
Room zake na wenzake ndio waone, wampokee.
Comfortable, hii iko comfortable.
Ehe, hivyo ndio bana shangaa watu tuko wenyewe wenyewe, kumbe kuna wengine wako.
Hey.
Bwana. Kwa hapa na ufundi unaendelea.
Hapa unaona hii hapa sasa ndio tunafanya workshop hapa.
Hapa.
Tunatengeneza vitanda, tunatengeneza nini, tuna mashine zetu. Kwa hiyo baada ya muda mtamuona huyu kama anapenda kazi ya kufanya welding, kama anapenda kuchomelea, mtamuona naye anafanya kazi. Unapenda hiyo kweli?
Yeah, nitafeel bro. Yeah.
Sawa sawa.
Itakuwa ukitoka uwe na talent tayari, sio?
Anafanya workshop. Sawa. Njoo aone wenzako hapa.
Yeah.
Noma. Noma, noma, noma. Noma.